Hi guys, so hapa nimeshamaliza kupaka foundation na kujilemba kila kitu. So naenda sasa hivi kupaka contour, na kabla sijapaka contour na paka kwanza my banana powder kwenye chini ya macho yangu. Uwe na hiki kidude cha kupakia nani poda yako. Inaweza ikawa banana powder au inaweza ikawa baby powder. You see? So kuna contour za aina nyingi, yaani vitu vya kuwekea contour viko vya aina nyingi. Kuna hii Pro Concealer, kuna hii contour cream ambayo iko kwenye palette, inakuwa hivi. Hizi ni contour cream zote. Kwa hiyo unaweza ukawekea hii contour cream, unaweza ukawa na hii darker concealer, na pia kuna watu wengine wanawekea contour darker highlighter kama hii hapa nyeusi kabisa. Kuna watu wengine wanawekea contour. Sasa kila mtu na anavyoweza nahisi, na kila mtu na ujuzi wake. So mimi nimezoea sana hii concealer ya hivi na hii nimezoea hii concealer na hii contour palette. So leo naenda kutumia hii hapa na ninapaka contour yangu. Unaona hii Timberland inakuanzia hii Timberland hapa hivi chini, napaka hivi kuanzia hapa kwenye Timberland hadi hapa katikati, usifikishe mwisho, paka kuanzia hapa hadi hapa nusu kidogo, na upande wa pili njoo hivyo hivyo kuanzia hapa hadi hapa inakoishia Timberland, chini ya cheekbones. Unaona hapa juu utapaka highlighter, kwa hiyo chini kunakuwa kuna contour, na hivyo hivyo juu kwenye cheekbones utapaka highlighter, chini unapaka contour. Na hakikisha hii unaizungusha kwenye mwisho wako wa sura na wa ngozi ya sura na nywele, ili kufuta mstari huu wa mwisho wa foundation ambao unaonyesha foundation na nywele. Unaona, paka huku kote, paka hadi hivi kote, utakuja kublend. Kwa hiyo utafuta mstari. Nimemaliza. Then chukua beauty blender yako kama unayo moja, huku huo unapakia foundation, huku nyuma huo unapakia, huku nyuma ndio huo unapakia contour. So hakikisha unaanza kuiblend ile contour yako kuanzia hivi kwenye nywele, anzia hivi kwenye nywele, shuka, usifikishe huku mdomoni, ishia hapa ilikoishia. Blend maeneo hayo tu, unaona, blend haya maeneo tu, usifike huku chini. Njoo tena, panda kwenye huku kwenye ngozi na nywele kote, hakikisha unaufuta ule mstari wa mwisho wa foundation. Umeona? Umeona, futa kabisa huu mstari wa foundation ule wa mwisho. Rudi kwenye contour yako, blend vizuri. Kuja upande wa pili, pandisha, blend.
So guys, narudi kwenye hii, hii ndio nilikuwa napakia contour, unaona? Narudi kwenye ile ambayo nilikuwa napakia foundation. Naweka sasa mstari mzuri. Unaona huku imepanda juu, naiweka ili iwe vizuri. Unaona? Unaona sasa hivi ilivyokuja, si ilikuwa imepanda hadi huku juu, sasa hivi inakaa vizuri. Kwa hiyo njoo na ile beauty blender yako ambayo ulikuwa unapakia foundation, njoo sawazisha vizuri kiwe kidude kimoja kilichonyooka. Umeona? Endelea kublend. Usifute hii pembeni tu huku, unafuta zile sehemu ambazo unakuja unaona kabisa zimefika kwenye shavu. Njoo na huku unaona mstari umekuja, pitisha tena hii brush yako, hii beauty blender yako ambayo ulikuwa unapakia foundation yenye foundation. Njoo na huku nako chora chora mstari mzuri, contour yako ikae vizuri. Futa. You see? Ukiona tena unarudisha kile kinani chako hapa katikati chenye ile concealer yako ya contour. Yaani makeup ukiblend muda mrefu ndio inakaa vizuri. Kwa hiyo tumia muda wako mwingi kublend ili ikae perfect. Unaona hamna tena ule mstari, inaonekana kawaida. Contour yangu imekaa vizuri. So hata baadaye unapokuja kupaka highlighter, nachukua highlighter na kuja kupaka juu ya cheekbones, yani juu ya contour. You see? So guys, vingine naenda kuvimalizia nje ya kamera na nitarudi na uso mzima nitakuwa nimeshamaliza. So yeah. Hi. So guys, this is a final look and today nimedecide kupaka dark color mdomoni. So you see my contour, unaona na highlighter inavyong'aa. Then contour yangu iko hapa hadi hapa ikizunguka ikizunguka tena hapa hadi hapa na huku pembeni ya pua. So hii ndo final look yangu. Yeah, nahisi nimependeza and Hii ndio eyebrows yangu ya leo. Ni very simple as you can see. Hizi rangi sio too much brighter, ni rangi ambazo unaweza ukaendea popote, iwe mchana iwe usiku, whatever. So guys, thank you so much for watching. Na kama unahisi labda kuna sehemu nimekosea ama kuna sehemu, kama unahisi labda kuna sehemu nimekosea ama kuna sehemu nimeenda vibaya ama kuna sehemu ambayo na wewe unajua unataka kurekebisha, so comment up down below, wewe useme unaonaje. And then kama kuna kitu umejifunza, asante sana kwa kuangalia na kwa kujifunza. Na I'm happy kama kuna mtu mmoja kati ya 1000 au kati ya 200 au kati ya 300 ameelewa kitu. It's very nice to know that. Na kama bado hujasubscribe, please na kuomba usubscribe. Bonyeza iko kisubscribe hapo chini, bonyeza iko kikengele hapo, kitakuwa kinakuletea notification kila ninapopost video. Na Jumapili nitatoa giveaway ya makeup. Nitatoa zawadi mbalimbali zinazohusiana na makeup kwa ajili ya you guys. Nimefikisha subscribers 1300 sasa hivi. So nitatoa something back kwa nyinyi kama kuonyesha upendo na shukrani kwenu kwa kuamua kuclick kwenye channel yangu. Na mambo mengi, na kuna watu wengi wanafanya mambo mazuri zaidi, mmeacha kuangalia na mmeamua kuangalia mimi ambaye ndo kwanza naanza haya mambo. So nashukuruni sana na asanteni sana kwa kutenga muda wenu huo, kwa kutumia bando yako, kwa kutumia muda wako, yani everything. So bye, see you next video. Na video nyingi sana za kuonyesha, na nataka niendelee kukua akati you guys mnaniona, yani hadi ujoseme, he, ulikoanzia na ulipofika, you know. So ndo maana siachi kila siku kufanya kitu ninachokipenda. Asanteni sana na nitaona video nyingine. Bye.